Yakobo 5 mstari wa 16.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari mdogo wa 6, atasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: mumehukumu mwenye haki mkamua, wala hashindani nanyi. Mstari wa 7, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Amen.
Amen.
Nataka tuangalie Yohana 9:31.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango wa 9,
Hebu nisomee Yakobo 6, Yakobo 6. Yakobo 6. Turn to Jacob 6. Ehe.
Yakobo 5:6, maandiko yanasema hivi: mumehukumu mwenye haki mkamua, wala hashindani nanyi. 7. Kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho.
Nisomee Yohana 9:31.
Kitabu cha Yohana mlango wa 9 mstari mdogo wa 31, tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. 32. Tokea hapo haijasikiwa ya kuwa.
Hiyo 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 tu.
Amen.
Hiyo hiyo tu. You can repeat.
Tarudia, maandiko yanasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Amen.
Kwa maana Mungu hasikii maombi,
Dhambi,
lakini
bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo.
bali mtu akiwa ni mcha Mungu
Na kuyafanya mapenzi yake.
na kuyafanya mapenzi yake. Kidogo tu hapo katika Yakobo kuna something is missing. Something is missing somewhere.
Yakobo 5:16.
Ni 16.
Yes.
Yes.
Maandiko yanasema hivi: ungameni dhambi zenu nyinyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Asante.
Amen.
Kuomba kwake mwenye kwafaa sana.
Kuomba kwa bidii.
Na katika Yohana amesema nini?
Yohana 5:17 maandiko yanasema hivi: Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
No, no, nimesema John. Natumai mwenye kompyuta hakuwa amesave, because kama angekuwa amesave ningekuwa nikitaja John anakliki John, nikitaja
Kitabu cha Yohana mlango wa 9:31 inasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Amen.
My heading, nguvu ya maombi ya mwenye haki.
Amen.
Nguvu ya maombi ya mwenye haki. Yaani kuna nguvu fulani tofauti na nguvu zingine za maombi ingine. Hiyo Yakobo anasema maombi ya mwenye haki nguvu nyingi yanaweza kutumika.
Yes.
Ukiangalia hiyo Yakobo 5:16 amesema maombi ya mwenye haki. Ukienda 17 anasema hata Eliya alikuwa mtu kama Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Kuna nguvu ya maombi, lakini huyu mwenye kufanya maombi lazima awe ni mtu mkamilifu mbele na uso wa Bwana.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
You can use the name of Jesus as many as you want, lakini kama ndani yako haijabeba nguvu ya hilo jina.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuseme saa hizi ukijiita you are the Odinga family. For example, tuseme you are the Odinga family.
Sema ni familia ya Odinga.
Na Odinga is my father now.
Sasa Odinga ni baba yangu sasa.
Ni kitu gani ambacho familia ya Odinga itafanya ndio kuwa accepted kwa hiyo familia ya Odinga? Lazima watafanya kitu inaitwa DNA.
Amen.
Kupima waone damu yako na ya huyo Odinga, je, sina maji?
Yes.
Sasa kwako wewe nguvu ipatikane kwa maombi yako unayoomba, lazima kwanza DNA yako na DNA ya huyo Yesu Kristo imeunganika.
Yes.
Anasema katika Yohana 15, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu, maana mimi nisipokuwa ndani yenu nanyi hamuwezi kufanya. Kusa mtu mwambie usilale, mambo yanakuja. Huenda nitahubiri nikimalizia, na huenda nisihubiri, huenda nikakufundisha na nikakuacha, maana ninajua tunaenda kadongo. Halo, lazima wakina Petero, wanafunzi wa Yesu, anaondoka, lakini anaelewa kabisa hawa hata nikiwaacha watatumia jina langu.
Yes. Yes.
Lakini alikuwa amewaonjesha, amewaambia nendeni wawili wawili kwa kila kijiji.
Yes.
Maandiko yanasema kwanza walikuwa 72, waliporudi wakasema hata mapepo yalitutii.
Yes.
Lakini akawaambia msifurahi kwa sababu mapepo yamewatii, kwa maana alikuwa anawapatia jambo akiwaambia, nimewapulishia moto, nimewapulishia nguvu, mumeenda naso, lakini nikishaondoka hamutahitaji kupulishwa na nguvu zangu, mtahitaji a helper, anaitwa the Holy Spirit.
Yes. Yes. Yes.
If the Holy Spirit ako holy, na yule anayeishi ndani yake lazima pia awe holy.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kama anaitwa the Holy Spirit, na wewe unaitaka kumpepa the Holy Spirit, lazima kwanza utafute utakatifu na wewe pia uwe holy.
Yes.
Ndio maana unasikia kichwa changu nimesema maombi, nguvu ya maombi ya mwenye haki,
Amen.
ama kwa njia nyingine unaweza sema nguvu ya maombi ya mtakatifu. Uliza rafiki yako, je, kuna nguvu katika maombi yako? Muulize, kuna moto katika maombi yako? Yesu akasema, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu wagonjwa watapona, kwa jina langu viwete watatembea.
Yes. Amen. Yes.
Lakini si wote watakaotumia hilo jina na mapepo yaondoke na wagonjwa wapone na viwete watembee na viziwi wasikie.
Yes. Amen.
Lakini wale waliotembea katika utakatifu wa Bwana Yesu Kristo, hao ndio watakao inherit the name of Jesus Christ, na ndio watakaotembea na ishara na miujiza ya Roho Mtakatifu.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Unajua Holy Spirit akiwa ndani yako, yeye kazi yake ni kuperform miracles.
Halo, watu wanakimbiza miujiza badala ya kukimbiza Holy Spirit. Ukikimbiza Holy Spirit umepata miujiza. Yesu ni mambo yote ndani ya yote. Ukimpata yeye umepata yote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate yote. Unasikia hiyo message? Acha kusumbukia ya ulimwengu, tafuta Bwana Yesu upate yote. Acha kusumbukia ya ulimwengu, lakini unapompata Yesu Kristo amejawa utukufu wa the Holy Spirit.
Yes.
Ndio maana akawaambia wakina Petero, wakina Simioni, wakina Yohana ya kwamba msiondoke Yerusalemu, kaeni Yerusalemu hadi moto wa Roho Mtakatifu utakapoachilie.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen.
Mtu akikwambia toka Yerusalemu, mwambie niache, ningoje the Holy Spirit atakapoingia ndani yangu nitaondoka niende nihubiri Injili.
Yes. Yeah.
Niacheni niende kahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili. Wamama wapotea kwa sababu ya umbea, wazee wapotea kwa sababu ya warembo. Mama,
Niacheni niende nikahubiri Injili.
niache, niache, oh.
Niacheni niende nikahubiri.
Vijana wapotea kwa sababu ya anasa, niacheni niende nikahubiri Injili, niache, niache.
Niacheni niende nikahubiri Injili. Niacheni niende nikahubiri Injili.
Haleluya! Lakini ukienda peke yako hautafanikiwa, lakini ukienda na Jehova amebeba the Holy Spirit ndani yake, kule utakakokwenda atajitukuza tu.
Yes. Oh. Yes. Amen.
Petero walipokaa baada ya Pentekoste, akawa anaenda kama desturi kanisani, akienda masaa ya jioni, na palikuwa na beggars.
Yes.
Hii keyboard ni ya kuchezwa nikihubiri, kama haiwezi chezwa useme tuondoe.
Amen. Amen.
Na akiwa amekaa pale mlangoni kila mara, Yesu akasema, hamuoni huyu kiwete na mimi niko ndani yenu?
Yes. Yes.
Na akasababisha wenye hekalu, wenye sinagogi waanze kukejeli wakina Petero na Yohana, wakiwaambia, mkiwa na Yesu mliponya watu, mlifufua wafu, lakini tangu aondoke kumenyamaza kimya.
Amen. Yes. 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 Oh.
Ninyi ni wanani?
Yes.
Petero akajawa na Holy Spirit, akamwambia Yohana, njoo wewe kiwete, nikazie macho na kuamuru kwa jina la Yesu.
Yes. Oh. Yes. Yes.
Fedha, mali, dhahabu sina, lakini kile niko nacho, in the name of the Holy Ghost, rise up. Oh! Nakupa hiyo neema uende naye, kaambie hiyo kazi, kaambie hiyo biashara, kaambie hiyo ndoa, rise up, rise up. Oh! Hiyo umasikini umekula hiyo jamii, hakuna mtu anainuka kusaidia wengine.
Yes.
Nasema mwanangu, itabirie, uiambie kwa jina la Yesu, rise up. Baada ya mahubiri haya, Yesu na Roho Mtakatifu wajae ndani yako, wajae ndani yako.
Yes.
Mabadiliko ionekane kwa hiyo jamii, mabadiliko yaonekane kwa hiyo ndoa, mabadiliko yaonekane kwa hiyo nyumba.
Jesus.
Wakati mwingine Hawangesumbuliwa, hawangejua kuna nguvu zilizojificha.
Yes. Yes.
Lakini walipokejeliwa kanisani, walibidi warudi kwenye mlango na wamwangalie yule mtu, wakasema kama Yesu alifanya.
Yes. Oh.
Na juzi tumepokea the Holy Ghost na tumeongea kwa lugha mpya na tunajua yuko nasi na tunajua anaishi ndani yetu na tunajua.
Yes. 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 Yes.
Wakamwambia, sikia wewe, leo nakupa nguvu, ukienda kule nyumbani, ukifika kwa hiyo biashara, ukifika kwa hizo certificate zako, siamrishe, siambie wewe certificate, na kuamrisha upofu uondoke, uwete uondoke.
Yes. Yes. Yes.
Yeah. Yohana 9 anasema nini? 31.
Yohana 9 mstari wa 31, maandiko yanasema hivi: twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi.
Twajua, sijui kama sote twajua. Kama twajua leo, dhambi itusingayo, dhambi itufungayo, dhambi ituregeshayo nyuma, leo tuachane nayo.
Yes. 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 Oh.
Kuwa na warembo wengi haina msingi, hakuna faida yoyote.
Yes.
Niulize baba yako, nilipokuwa na wengi nilipata faida gani? Hakuna chochote, ni hasara tupu, na wote wanafanana.
Yes.
Bedroom ni hizo hizo, sitting room ni hizo hizo, ni tamaa ya mwili.
Yes. Yes.
Hiyo ikuondoke, hiyo ikuache. Wajua maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele za Bwana, lakini maombi ya mwenye haki ni kama manukato.
Yes. Amen. Yes.
Leo ukiondoka uwe kama manukato mbele za Bwana, uwe kama manukato. Ukipita maombi mtu ujue umeomba. Ukikamata anga mtu ujue umekamata anga. Ninaona wachawi wa kiama, ninaona wakanga wa kiama, ninaona miungu ikivunjika, ninaona mwanga wakikamatwa. Yeah. Kuna nguvu, nguvu, nguvu za ajabu ndani. Reke. Oh. Kuna nguvu. Ndani. Hizo nguvu zikiwa ndani yako, wengine wakipanga ufanyiwa operation, wanaanza wao kufanyiwa operation.
Yes.
Wakipanga ufe ukizaa, wanakufa wao wakizaa, wewe ukiwa hai.
Yes.
Wakipanga ukuwe kiwete, wanaanza wao kuwa kiwete. Wakipanga mauti yako, wanaanza kuzikana. Oh. Nguvu za Yesu zimiminike ndani ya mtu leo. Nguvu zishinda nguvu ya baba, nguvu zinazoshinda nguvu ya mama, nguvu zinazoshinda damu ya ukoo.
Yes. Yes.
Waliosema hiyo jamii haiendi mbali hawachaelewa kuna nguvu ndani yako, hawachaelewa kuna moto, hawachaelewa kuna kibali, hawachaelewa.
Yes.
Hawajui kule ulikotoka.
Hawajui vile unavyofunga, wananisengenya, wanakupangia, wanakufanyia, wanakutabiria, hawakuelewi.
Umeyasikia maneno yao, maneno yao, umeyasikia maneno yao. Eti wanasema hivi nilivyo si kazi yako. Eti wanasema kukupata wewe ni si kazi yako. Eti wanasema mimi nilivyo eti yangu ndogo.
Fungua moyo wako, anaingia tu. Ukiacha dhambi anatembea na wewe tu. Ukiacha uzinifu anatembea na wewe tu. Pokea Yesu. Pokea Yesu uokolewe.
Pokea Yesu maishani mwako, akusamehe makosa yako, abariki mahitaji yako. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu maishani mwako, akusamehe makosa yako, abariki mahitaji yako. Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea Yesu maishani mwako.
Kuna wengine hawataelewa haya, lakini walio tayari enda na nguvu za Yesu Kristo. Walio tayari nenda na mamlaka. Walio tayari.
Yes, Lord. Yes,
Kama kuna Bartimayo kwa nyumba yako, mwambie fungua macho. Kama kuna kiwete kwa nyumba yako, mwambie tembea. Huyo mzee apokee kazi, ishangaze watu. Huyo mume apate kazi, ishangaze watu. Zaidi zaidi ni kumfahamu. Hata Ahabu alikuwa malaya
Na alisaidia wana wa Israeli na kaenda mbinguni. Hata watoto wako hayatawapata waliopanga. Yote waliotabiri haitapata wanao yote. Na kila unaponenda kulala, shika tumbo, mwambie Bwana, tumbo hili halikuzaa mvuta bangi, tumbo hili halikuzaa mubaya, tumbo hili halikuzaa malaya. Wanangu wamebarikiwa, wamebarikiwa, wamebarikiwa.
Unapotembea jiulize ndugu, unapotembea.
Wako na kukuchunguza vema, anajua mwenendo wako na kukuchunguza vema.
Maana sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wake Mungu. Maana sisi sote tumetenda dhambi
Na kupungukiwa na utukufu wake Mungu. Maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele mbele za Mungu. Lakini maombi ya mwenye haki ni kama manukato. Lakini maombi ya mwenye haki ni kama manukato.
Unapotembea,
Unapotembea jiulize ndugu, unapotembea jiulize ndugu, maana yote ufanyayo Bwana anakuona.
unapotembea,
Maana yote ufanyayo Bwana anakuona.
Anajua mwenendo wako na
kukuchunguza vyema.
Ya kwanza ni kuacha dhambi. Kuacha nini? Masengenyo ni dhambi, wivu ni dhambi, uchochezi ni dhambi, Umbea ni dhambi, ulevi ni dhambi, usuta ni dhambi, majivuno ni dhambi, tamaa ni dhambi, hasira ni dhambi.
Amen.
Mwambie jirani, achana na hiyo dhambi. Richeni dhambi, richeni dhambi.
Richani dhambi, richani dhambi, richani dhambi, richani dhambi, richani dhambi, richani dhambi, richani dhambi. Wasoma nao kwende kamaliza zona, hautajua kazi ya Mungu.
Amina, amina, amina. Amina. 26.
Kitabu cha Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 25 hadi 26, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: nanyi kila msimamapo na nitarudia, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
26.
26, maandiko yanasema hivi: lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Amen.
Muulize jirani, umejua kile kimefanya usitembee na roho? Ya kwanza, chunguza kwa dhambi. Ya pili, chunguza kwa msamaha. Uliza, umeona nini? Yaani wewe uko hapa lakini kuna watu wa last year bado wako kwa kifua chako. Alafu unaenda kwa pepo unamwambia pepo, kwa jina la Yesu toka. Pepo anakucheka kweli. Hamjawahi ona mtu anaombea mtu na pepo linacheka? Hata wewe. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Anatafuta mwanya tu aone ni wapi ulifungua mwanya akapata nafasi. Ukitaka kuenda na hizi nguvu mwanangu, forgive.
Amen.
And a person who forgive, you forget.
Na mtu anaisamehe anastahili kusahau. Amen.
24. Sikia 24.
24, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi, mstari mdogo 24: kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Amen.
Yote myaombayo aminini. Sasa sikia vile Hebrews 11:6 inasema. Hebrews 11:6. Sikia vile inasema.
Waraka kwa Waebrania mlango wa 11 mstari mdogo wa 6, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamfuatao.
Ukiacha dhambi, ukisamehe, sasa kuwa na imani. Imani wokovu. Umesikia? So imani ndiyo nini? Gari ya kupeleka kwa miujiza, ya kupeleka kwa nyumba mpya.
Amen.
Unajua vitu vyote ndio vifanyike kwako, lazima mentality yako iwe imetengezeka. Hata kama unaishi kwa nyumba ya matope, lakini mentality yako inaishi kwa nyumba ya mawe.
Amen.
Bure hakuna vile Mungu atakubeba kutoka kwa nyumba ya mtongo akuweke kwa ya mawe, na akili yako iko bado kwa nyumba ya nini? Ya kupoma na samaki. Nyinyi mmeishi kwa hiyo nyumba, nyinyi hamjaishi. Nyinyi mmezaliwa mjini tu, hamuelewi hiyo.
Unasikia tu kwa watu, hamjui. Unapoma na samaki. Sasa lazima akili yako ianze kuishi kwa nyumba ya mawe. Unataka nyumba ya ghorofa, mpaka akili ihame kwa hii nyumba ya nyasi, ianze kuhama kwa nyumba ya nini? Ya ghorofa. Ndio mwili utoke uende, lazima akili imehama.
Amen. Amen.
Wewe hujawahi ona mtu amepewa nyumba nzuri ya mawe imepakwa rangi na anaingia na kuni huko? Wanamwambia utaharibu nyumba, anasema nitapikia tu hapa nje, hapa nje tu.
Yes.
Mentality ya nyumba ya nyasi bado ako na. Mwambie wewe, mentality ulionayo iache, usonge mbele.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mchungaji mwingine akanishangaza, tukawa na yeye town, tukaingia kwa hoteli nyingine kubwa, kuku mzima ni shilingi 2,000. Sema basi tuingie hapa tule lunch. Mimi nikasema huyu vile namuona kweli, lakini nikahamisha mawazo yangu nikasema sasa hapa Bwana saidia. Tulipofika, yani akili yake ameihamisha kwa hoteli mbovu, ameipeleka kwa hoteli kubwa. Lakini wakifika pale wakamwambia hapa hatuuzi kuku robo, hatuuzi nusu, lakini full ni 25. Chips ni 500. Akasema nitakuita. Kamuuliza sasa nifanye order. Akasema ngojea kwanza pasa, unajua nimetaka akili yangu ihame kwa hoteli zile za mtaani ikuje huku. Mwambie mwenzako hata wewe hamisha akili zako. Mtaa wa kwenu hamisha akili kule mtaa. Maandiko ikasema Yesu akamtoa kipofu nje ya kijiji wa.
Yes. Amen.
Usipotoa akili kwenye kijiji chenu, nyumba zote kama milango zinaangalianga huko, zote milango ni wapi? Na wanasema hiyo ni desturi, desturi ya kwetu, milango zote. Sasa wewe toboa na ingine nyuma, kuwa na mentality. Hata Wamasai siku hizi wanajenga nyumba za mawe. Ngoja nikwambie, wametoka kwa manyata.
Yes.
Wewe bado uko kwa manyata ya kwenu.
Amen.
Hata unajua mimi ako mjini, lakini bado anasema kideri yangu ndio iive vizuri, mpaka lazima nitafute kuni. Sasa huyu akipelekwa kwa ghorofa ataasha kuni. Haleluya. Nimesema namba 1 ufanye nini? Katae dhambi. Namba 2, yeah? Samaha. Namba 3, faith. Imani yako lazima uinue. Maandiko yamesema haiwezi kumpendeza Bwana kama hauna imani. Maombi ya mtu anayeomba na hana imani itatimia? Haiwezi timia. Maandiko yanasema mkiamini kwamba ni chenu, nacho kitakuwa chenu. Hiyo ni Marko 11:24. Ukiamini kwamba ni chako, raise your faith, inua imani yako ikue juu.
Amen. Yes.
Na maandiko yanasema imani huja na huja kwa kusikia nini?
Amen.
Neno. Imani ndiyo inuke, lazima usome neno kwa wingi.
Yes.
Uliza jirani yako, una Bible wewe? Uliza una Biblia wewe? Muulize una Biblia wewe? Alafu muulize sasa imani itakuwa aje? Imani itakuwa vipi? Eh? Imani itakuwa vipi? Brother Jimson alihubiri hapa akasema wengine Biblia Jumapili ndio inapigwa fumbi ikitoka, mpaka zingine zinatoka makunguni zinasema bugu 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 bugu. Zinachomoka nje na mamende zinakimbia. Kama Kuna mtu ako na Biblia, mwambie nisaidie hii yako, nisaidie. Chukua hiyo ya Biblia yako. Chukua hiyo ya jirani. Na we kama una usichukue yake, maana usikakue ya mtu na wewe una. Usimpe mwenye hana Biblia, badilishana na mwenye ana Biblia. Wewe unataka kuwa invigilator wa mtihani na wewe mwenyewe hukuenda shule. Inawezekana? Haiwezekani bwana. Wewe rudi shule kwanza. Unakakua certificate ya mtu na wewe huna hata moja. Haya, hiyo Biblia umechukua ya jirani. Hebu anza kufungua fungua ukiangalia. Kama imechorwa chorwa, kama haijachorwa chorwa mwambie wacha uvivu, enda usome na uchore chore hapa ndani. Amechora ama hajachora? Mwambie hatutaki Bible mpya hapa, enda chora hii kitu. Ndio tujue Biblia inasomwa, lazima ichorwe chorwe, points zinachukuliwa.
Amen.
Yaani Biblia unaweza ikuta inazeeka juu, lakini ndani maneno ni mapya. Alafu unataka imani inuke, imani itainuka kutoka wapi? Ati pastor wewe tupatie tu ushuhuda imani itainuka. Hapana, maandiko yanasema imani huja kwa kusikia neno, nalo ni neno la nani? Maandiko yanasema Waberoya walikuwa wakisikia Paulo akifundisha, wakimaliza wanaandika vitabu, wakifika nyumbani wanahakikisha kama hilo neno ni kweli ama si kweli. Wewe utajua ni kweli? Haujui. Wakati mwingine nikaenda kanisa lingine nikawaambia fungua kitabu cha Zakayo mlango wa 3 mstari wa 4. Watu wakaanza kutafuta, wakatafuta, wakatafuta, na mimi nimenyamaza, wakatafuta. Mmoja akarudi kwa peji akaanza kuangalia, angalia, akasema pasa hakuna Zakayo. Nikawaambia hiyo muda mmetumia kutafuta, nimejua hamsomi neno. Sasa hata nyinyi mtu atakuja hapa aseme fungua kitabu cha Joseph mlango wa 3. Bwana asifiwe sana. Ndio imani yako ijengeke hiyo Bible. Uiweke, uichokore. Unaona vile hii inachokorwa? Hii sasa ndiyo inatumika vizuri hii. Chokora. Chokora kila mahali chokora. Unaona? Ukisonga kidogo imechokorwa, inasomwa hii, unaona? Ona. Ona. Muulize jirani na yako. Hata mwingine ana Bible na hajakuja nayo, muangalie tu muone. Sijaona askari anaenda vita na ameacha bunduki nyumbani. Hapana, hapana. Ni rafiki gani huyo atakaye nifanya niache Yesu wangu niende motoni?
Nani huyo atakayenifanya nimwache Yesu wangu niende motoni?
Ni biashara gani hizo zitakazonifanya nimwache Yesu wangu niende motoni?
Rafiki gani huyo atakayenifanya nimwache Yesu wangu niende motoni?
Matokeo ya maombi yenye nguvu. Ya kwanza nimekuambia Petero alipokejeliwa na watu wa kanisa, wale wakuu wa hekalu wakasema sisi ni wafundishaji wa neno.
Yes.
Nyinyi mlikuja na Yesu na miujiza, mkaanza kujionyesha, mkiponya, mkiponya, mkatangaza.
Yes. Yes.
Siku nyingine mlitembea juu ya maji, na leo kiwete anaishi kwa keti, hamfanyi chochote. Kama mtaweza kiwete atembee, Abudu hapa tena.
Yes.
Ayayayayayaya. Unajua kwenye